Tunawasalimu wapendwa wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Tunamshukuru Mungu mara tena kwa kutuneemisha kuipata siku njema hii ya leo. Imempendeza tena Bwana leo tuonekane mbele zenu watakatifu wake na mbele za Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu sifa na utukufu na heshima zote. Ni siku njema ambayo tumeneemishwa na Bwana ili tuweze kuzungumza neno lake. Na neno ambalo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo ni neno ambalo linatufunza namna ya kuweza kutenda mema kuliko kutenda mabaya. Tujue namna ya kurudisha mema wanapotutendea mema wenzetu, turudishe, tujue na sisi kuwarudishia mema vile vile. Tusiwe watu wa kurudisha mabaya badala ya mema. Na tujifunze sana kuwa tunatendea wengine mema, maana lile usilolitaka wakutendee na wewe usimtendee mwingine. Amen. Kumbe tujue kurudishia mema wanapotutendea mema. Hata wale wanaotutendea mabaya tujitahidi kuwarudishia mema. Lakini na nyinyi ambao mnaotendea wengine mabaya, msiwaze kama hamtalipwa. Mtalipwa hayo hayo mabaya hapa duniani. Kumbe tujitahidi, ingelikuwa vema tujitahidi sote kuwa tunatendeana mema. Mtendee mwenzako lile ambalo na wewe wakutendea utafurahia, lakini usimtendee mwenzako yale ambayo haupendi wewe wakutendee. Amen. Tuombe mbele ya kuweza kuingia katika kipindi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ulinzi ambao umetulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Tunakutukuza na kuabudu Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Tuko mbele za wana wako, tuko mbele zako Baba na mbele za watakatifu wako. Tunataka kulisema neno lako. Tunamwalika Roho Mtakatifu, njoo utuongoze. Njoo Bwana unene nasi. Njoo Baba uturekebishie mambo. Njoo Yesu Kristo uweze kubadilisha yaliyo magumu na mabaya kwetu yawe mema na mazuri na mepesi. Tunakualika Roho Mtakatifu kiongozi wetu, uje utuongoze, uje utuokoe na yule mwovu shetani. Asante Kristo kwa sababu utatuvika nguvu ya kusema neno lako, na wapendwa ambao watakwenda kulisikia neno lako, acha Bwana litufanye kubadilika. Baba, litutoe katika matendo mabaya, lituweke katika matendo mema. Asante Roho Mtakatifu kutuwezesha kuwa viumbe vipya ndani yako kupitia jina la Yesu mwana kondoo aliye hai. Amen. Tutakwenda kusoma mara moja bila kupoteza muda. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha, tutasoma kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 52. Mathayo sura 26 na mstari wake wa 52. Neno la Mungu linatuambia likisema, 52 nasema hivi: Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Amen. Yesu anamwambia Petro, maana Petro alitaka kurevenge. Wanamzihaki Yesu, wanamshika Yesu. Petro ana defend kwa ile nani ya kukata yule mtu sikio, ili kwamba aweze kudefendre pale ambapo aliona atake zinakuja. Alipofanya hivyo kwa kutoa upanga wake na kuweza kumkata yule mtu sikio, Yesu akamwambia, rudisha panga lako kwa nafasi yake, maana awaye kwa panga naye atauawa vile vile kwa upanga. Kwa hiyo Kwa usemi mwingine tunaweza kusema rudisha panga kwa nafasi yako. Maana yake jua kucontrol emotion zako, jua kukabili hasira zako, jua kukabiliana na hasira zako ambazo zikipanda wewe unapita, unaripuka, unafanya vitu ambavyo havina umuhimu wala havina maana. Kuna mtu hasira zikipanda hata panga anaweza kulishika kapiga mwingine. Niliwahi kumuona baba mmoja, walikuwa tu wanazungumuza, mkewe akajibu kidogo, mwaile kujibu mume wake tu akapita na chukua simu akapiga mke wake mara moja. Ni Mkristo huyo niko nasema. Kampiga mke wake simu kabisa. Alikuwa iko napiga chakula, anakaa jikoni hivi. Sasa mume anamwambia kama hakusikia vizuri, mwaile sasa kutaka kumjibia pole pole tu kwa upole, yule mume akampiga mke wake ile simu. Sasa hapa inatuonyesha kwamba kila aliyezaliwa na mwanamke, kila mwanadamu ana madhaifu yake. Lakini jua sasa namna ya kukabiliana na madhaifu yako. Kila mtu ana asilia yake. Kuna mwenye na asili ya kiburi, kikipanda watu wote watajua ni ndege tausi. Anajaa ye wote, anajaa manake hao, anaona wengine wote ni hovyo. Ana asilia ya kiburi, kikimpanda utamshangaa, wala hawezi kujikontrole kama aliwahi kusikia neno la Mungu. Hapa tunamwona Petro naye hasira zinampanda, mnakuwa kumvamia bwana wangu. Akachukua mara moja panga na kumkata mtu sikio. Yesu akamwambia taratibu, sivyo tunavyopigana vita hivyo, hapana. Emotion zako unapaswa kuzikontrole wewe mwana wa Mungu. Hisia zako napaswa kuzikontrole vizuri sana wewe mwana wa Mungu. Mimi nakuaga na ulema. Ulema wangu mimi nikisikia hasira napitaga na bomoa kila kitu mnyumba. Mwingine akapiga kabati, mke wake sijui kama alifanya nini. Kidogo tu ule mume akapita na kamata ile kabati yote akaivunja vunja, eti hasira sasa. Hasira za kishetani, hasira za kipepo hizo. Lakini anajitahidi kujikinga eti hey, ndio kisi wanaume sisi tunakuwaka. Hapana, uko na mapepo. Uko na pepo chafu ambayo unastahili kuombewa. Inastahili kufanyiwa deliverance hiyo pepo chafu ambayo unakuwa nayo, uko nayo. Sio ipake mafuta kwamba ndio hali yako, ndio ulemavu wako. Sio ulemavu huo, hiyo ni pepo ambayo inastahili kufanyiwa deliverance ili kuondokee. Kuna upuuzi mwingine watu wanalea, alafu wanajisikia kama vile ni sifa. Huyu fulani yeye hasira zake zikipanda ndio sana kuaga na react vile. Yeye yani kidogo tu ana react vibaya mpaka vitu vyote vinaharibika. Baba mmoja naye, huyo mama alinishuhudia ati mume wake sijui walikuwa wanaongea mambo ya chumbani kidogo tu, mke akasema siko tayari. Labda baadaye, nisamehe kwanza kabisa, siko tayari hivi, siko kwenye mudi, siko tayari. Mara moja ule mwanaume akapita na akamata kile TV, akamata televizio yote akapwa, akapiga chini, TV yote kapasuka. Sasa unawini nini sasa? Unafaidika nini pale sasa? Mke hata muacha, hata enda fasi yoyote. Kuna watu wengine wanakuaga na mabehavior kama ni za kishetani, lakini utakutana tu wanasema eti ndo asilia yetu. Hapana, hiyo ni asilia ya shetani ambayo unapaswa kumuomba Mungu aiondoe ndani yako wewe mwana wa Mungu. Mwingine akasema eti mimi nilikuwa nikisirika tu pale pale na gripe na panda. Nikisirika tu ninatoa chafya chafya chafya, basi napita na gonjwa mafua pale pale. Unasikia hiyo? Anapita na gonjwa mafua juu ya hasira tu. Hapo naona hili ni pepo. Lakini akasema huyo mtu wakati alipokutanana na Bwana Yesu mambo yakabadilika. Hiyo ni vizuri. Kama ni ukweli, hiyo ni vizuri.
Lakini kama sio kweli ni kunafikia, basi hiyo shida inapaswa kuchukuliwa vilivyo, maana huo ni ugonjwa, ugonjwa mbaya sana wa kiroho. Bwana tusaidie sana. Yawezekana na wewe kuna hali unakuwa unajisikia ndani yako ikipanda, unapita unajisikia kama vile unaweza kuua mtu. Kuko mtu akisikia hasira, haangalii kisu, haangalii upanga, anaweza kupiga na upanga na kukata na kichwa. Anakata kabisa na kisu na kukamata tena na kisu na kuchomeka. Lakini zikitulia zile hasira zake, unamuona ni mtu mzima. Lakini sio uzima huo. Wewe ni mgonjwa. Unastahili maombi na mafungo, maana neno la Mungu linasema kuko zingine pepo zinatoka mpaka wamefanya mafungo. Bwana tusaidie sana. Kama wewe unajikutana unakuaga na hiyo hasira ambayo haujuagi kuicontrol, haujuagi kucontrol hasira zako, haujuagi kucontrol kiburi chako, haujuagi kucontrol emotions zako, ujue uko na probleme, ujue uko na shida kubwa sana ambayo inahitaji deliverance, ambayo inahitaji mkono wa Bwana. Wewe mwenyewe ufanye hata maombi ili uweze kukatikiza hilo ni pepo ambalo linaweza kukupeleka nafasi pabaya. Haujaona wengine wanafungwa kwa ajili ya hiyo tu? Naweza kukamata kitu na angushia kabisa mtu na namuua au anamvunja, anaenda kuozea kwenye nani? Kwenye jela. Sasa wewe mwana wa Mungu ambaye umekwisha kuokoka, ikiwa kweli umeokoka kinaganaga, unapaswa kujitenga na kujilinda na mambo kama na hayo. Hapana kupakaa dhambi mafuta, hapana kupakaa asili mbaya ya dhambi mafuta. Eti kila mtu anakuwaga na kiburi, eti kila mtu anakuwaga na ugonjwa wake. Hapana. Wewe wa Mungu, wewe mwana wa Mungu haupashi kuchezesha mambo kama na hayo. Ukiangalia, ukijikuta uko na hali za hivyo ndani yako, tafadhali piga hatua, umtafute Mungu upya. Mtu akisikia tu kidogo anaripuka, anavimba siku mbili bila kusema ndani ya nyumba. Siku mbili hazungumuzi, siku mbili hawezi kuongea. Hicho ni kiburi cha uzima, unapaswa kutengana na hicho kiburi. Kuko mtu mwingine anaweza kusirika, ni kawaida. Maana Biblia inasema kwamba ukikasirika, kuko mwingine kama hayaenda na sutana hawezi kusikia amani mroho. Unastahili deliverance, unastahili maombi kabisa ya kufunga na kuomba. Hilo ni pepo ambalo limekuikalia. Kuko mwingine akisikia hasira anatetemeka mwili mzima, pa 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 pa. Pako na una hofu. Lakini njoo umuone anashika Biblia, anatangaza neno la Mungu, lakini hasira zikimkamata anatetemeka, anatetemeka. Hasira zinamtetemesha. Sasa akimaliza kutetemeka njoo anafanya reaction mbaya sana. Bwana tusaidie wapendwa. Tunapaswa kucontrol my emotions zetu. Tunapaswa kudhibiti asilia ya dhambi ndani yetu, mwana wa Mungu. Kama umeokoka, unapaswa kudhibiti, kujua kudhibiti hasira zako, hisia mbaya zako, kiburi chako na mengine mambo kaza wa kaza. Pana kuwa mtu wa kuropoka wala wa kuripuka ripuka, na umekwisha kumjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Petro akaona namna wanamshika Bwana Yesu, eti akachukua upanga mara moja na akakata. Akakata kabisa sikio. Yesu akamwambia, hapana hivyo. Chukua panga lako uweke kwenye mfuko, ulirudishe mahali pake. Kwa sababu gani? Kwa sababu maana waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ukiwa mwenye kuripuka ripuka na hasira, siku nyingine na wewe utakuja kulipishwa hivyo hivyo. Utakutana mwingine mwenye anakuzidi zile hasira, naye hajui kuzidhibiti, alafu mtagongana vichwa pale, mwangushiane mapanga, alafu mwenye hasira za kukuzidi wewe atakumaliza. Au wende ozea kwenye jela, wende ishia gerezani kwa sababu ya kutokudhibiti hali yako ya kiburi au hali yako ya hasira. Inaweza kukufanya uende kuozea gerezani. Kumbe kuepuka gereza na kuepuka kufanya mambo mabaya ni kujua sasa kudhibiti ile hasira, kile kiburi, yale mambo. Maana Biblia inatuambia kwamba tujilinde sana na ile dhambi inayotuzinga haraka. Tujue kujilinda na kuepuka hiyo dhambi inayotuzinga haraka. Kila mtu anajijua chenye kinakuwaga kina munani, kina mtatiza sana. Kila mtu anajijua. Lakini leo ninakuja kuonya mwana wa Mungu, mwambie Yesu, nimeshindwa kudhibiti hizi hasira. Naomba Bwana unisaidie ili nijue, ili niweze kudhibiti hizi hasira zisije nifanya kukukosea na kukosea watu wa Mungu. Amen. Yesu akamwambia, rudisha panga nafasi yake mahala pake, maana mwenye anaua kwa panga vile vile atauawa kwa upanga. Ukitenda maovu vile vile ujue utarudishiwa maovu hayo hayo. Hapa hapa kwanza chini ya jua utarudishiwa maovu hayo. Sasa kuna watu wengine wanakuwa wanawaza kwamba nimemkosea huyu, nimemtendea kibaya, basi kinaishia hapo. Ujue tu utalipa. Kwa kweli utalipa. Unaweza kuwazia kwamba Mungu atakulipisha kwa yule yule ambaye umemtendea kile kibaya. Kumbe Mungu anapitia kwa njia nyingine. Mwingine ambaye haukutarajia wewe anakuja kukulipa, anakutendea kibaya kwa kuweza kukulipisha kile ambacho umetendea yule ndugu yako wala yule mtu mwingine. Wewe ungali unatarajia kwamba huyu ambaye nimemkosea, huyu ambaye nimemtendea hiki ndiye atakuja kunilipisha, ndiye atakuja kunitendea, nitamkwepa, nitamuepuka, nitakuwa makini naye. Kumbe Mungu hatapitia kwa yule ambaye umemtendea kile kibaya. Ubaya utakuja unazunguka kwa mtu mwingine usiyemtarajia, usiyemwazia. Alafu naye anakurudishia mambo mabaya, anakutendea kitu ambacho utaregrete miaka yako yote. Lakini watu wengi hawakuwagi wanajua kwamba hili ambalo nimemtendekea, je, haiwezi kuwa na mimi kuna wakati nilimtendea mtu mwingine kibaya, ndio maana haya yananipata. Ndio maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati wa mabaya tutafakari, mabaya yanapotufikia tutafakari. Ndio hapo sasa utafakari, je, kweli mbona mwanangu ameumizwa hivi? Kama ni jaribu ni sawa, lakini moyo wako ukiupiga konde unakwambia yawezekana kile ambacho nilimfanyiaga fulani ndo hiki sasa marudio yake yananifikia. Tubu na uende utengeneze na yule mpendo, la sivyo utabaki huko unapata mabala ya kufuatana fuatana. Mungu atusaidie sana, tujue kucontrol emotion zetu, tujue kudhibiti emotion zetu, hisia zetu mbaya ambazo zinazotufanya kumkosea Mungu na kukosea watu wa Mungu. Amen. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15 mstari wake wa 33. Neno la Mungu linasema, lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana mbele za Bwana huko Gilgali. Amen. Ikiwa kama uliwahi kutenda dhambi ukamfanyia mtu kitu kiovu, yule mtu akadondosha machozi, yule mtu akalia, na zaidi kama ni mwana wa Mungu ambaye aliwahi kumtendea jambo baya na hukunyenyekea mbele zake kwa kutengeneza na kuomba toba sahihi, yule mwana wa Mungu kamtenda mambo mabaya, akadondosha majonzi mbele za Mungu, akalia, ujue kwamba utalipa tu, ikawie isikawie, utalipa. Bwana tuhurumie sana.
Na Bwana tusaidie sana, ili tuwe wepesi wa kuwa tunaomba msamaha wa kweli, toba ya kweli, sio toba ya kupendeza midomo na kupendeza watu. Amen. Maana aliyetubu kwa ukweli hawezi akarudilia dhambi. Maana aliyetubu kwa ukweli kutoka moyoni hawezi tena kumzushia yule mpendwa mambo machafu. Lakini zile toba za kupitisha tu, kama vile kutoa mihari, ndo utaona ule mtu anaripiti, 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 inakuwa kama vile kawaida kwake. Lakini jua, malipo ni hapa hapa chini ya jua. Malipo ni hapa hapa chini ya mbingu. Utapata malipo aidha kwa njia nyingine au kwa njia ya sawasawa na ile ambayo umemtendea ndugu yako au mwenzako mabaya. Mungu anaweza kukulipia kwa njia nyingine, ukahangaika kichwani mwako, alafu ukawaza kwamba labda ni majaribu, kumbe uko nalipa, uko na gharamia kile kitu ambacho umemtendea mwenzako. Hata kama sio kwamba ni mwana wa Mungu aliyeokoka kinaganaga, ni binadamu tu kama wewe, haupaswi kumtendea maovu. Sasa bala kubwa, awe mwana wa Mungu umemtenda hivyo hayo mabaya, hakika utalipa tu, utalipa vipande vishuke, vikawie visikawie, utalipa hapa hapa chini ya mbingu, chini ya jua hapa utalipa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wapendwa, huko mtu anaenda anavamia nyumba ya mwingine, anawazia kwamba basi hapa mimi na cheo changu, mimi na uwezo wangu, mimi na mali zangu, hakuna ambaye anaweza kuja kunivuruga wala kuniogopesha kwamba liko jambo baya ambalo litanipata. Unajidanganya kwa kweli. Namtendea hiki huyu, hatuko level moja, hakuna mahali atanikuta eti anilipishi. Aidha kwa watoto wako wanaweza kuja kulipiwa kile ambacho umetenda. Mungu akakulipia kwa watoto wako. Tuwe makini wana wa Mungu, tuwe makini watu wa Mungu, kwa sababu watu hujifariji sana wanapotendeana mabaya, wanajifariji, wanawaza kwamba yameishia hapo. Lakini kwa Mungu hayaishii hapo kama haukutubu toba ya kweli. Hii ninakuhakikishia. Ulishaona mtu anafanya jambo baya kwa mwingine, alafu akaja mwingine anakuja kwa ingine sanse, kwa ingine hali, anatenda ubaya mpaka ule mtu anajuta, anasema hivi kuna watu wanakuaga na roho za hivi, anaweza kutendea mtu mwingine hivi. Lakini anajisaulisha ya kwamba kuna yule ambaye na mimi niliwahi kumlilisha wakati mmoja. Sasa haya ndiyo malipo. Alafu akaomba, jamani mnisaidie kwa maombi kwamba huyu ndugu amenifanyia hivi. Kumbe uko nalipa kile ambacho ulipanda. Kile ambacho umepanda hakika utakilipa tu. Ikawie isikawie utalipa tu. Kumbe ndiyo maana ingekuwa vema tuwe tunapanda mambo mema ili tukavune mema. Maana ukipanda mabaya utavuna mabaya, na ukipanda mema vivyo hivyo utavuna mema. Ni vizuri tujifunze wandugu kuwa tunatenda mema ili tukavune mema. Samueli akasema, vile vile ambavyo umewatenda wanawake kuwauia watoto wao, vile vile ulivyomtenda yule mtu kumtendea mabaya, akasikitika kaumia moyoni mwake, na wewe utalipiwa hapa hapa, na wewe utalipwa. Bwana tuhurumie sana, na Bwana tusaidie wapendwa. Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyo au vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Utakatwa vipande. Hauwezi kukatwa labda kichwa, lakini utakatwa vipande vipande moyoni mwako, maishani mwako. Utakutana kuko vitu ambavyo vimekatwa vipande vipande, Ukigusa hiki unakutana ni vipande vipande vimekatwa. Ukitaka amani unakutana moyo wako umejeruhiwa, umekatwa vipande vipande, hauna amani. Ni kwa sababu uko unalipa gharama ya yale ambayo uliwahi kutendea wengine. Na wewe utagusa hiki, wengine wanafanikiwa, wewe hufanikiwi, maana umekatwa vipande vipande kwa kulipishwa yale maovu ambayo uko unatendea wengine. Eti Agagi akawaua wale watu, alafu Samueli naye akamwambia ya kwamba kama upanga wako jinsi ulivyotendea wamama hawa, jinsi ulivyotendea wengine, hakika na wewe utalipwa vivyo hivyo, wala hakuna ujanja utakaoufanya, na itakuwa ole kwako, na itakuwa hasara kwako. Hakika itakuwa hasara ambayo hautaiepuka. Maana huyu naye kwa vyote alivyovifanya viovu, Samueli mtu wa Mungu, Samueli mtumishi wa Mungu akamjibu ya kwamba kama vile upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo na wewe mama yako atafiwa miongoni mwa watoto wake. Na ndipo sasa reaction akaifanya. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atuhurumie wapendwa wangu, wapendwa wa Yesu, wapendwa wa msalaba, ili tujue namna ya kutendea watu wengine mema wala si mabaya. Sababu neno la Mungu katika kitabu cha Amosi sura 5 mstari wa 14 inasema, tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Vivyo hivyo Bwana atakuwa nanyi. Tafuteni amani, tafuteni kutenda mambo mema wala si kutenda mambo mabaya, ili tupate kuishi. Ndivyo Bwana anavyofurahishwa, ndivyo vinavyompendeza Mungu, kwamba tutafute kuishi kwa amani na watu wote, tutafute kuishi na amani na wenzetu. Sio wewe utafute amani kivyako wakupatia amani, lakini wewe unapeana shari, unapeana vita, unagombeza wengine kwa maneno, kwa vitendo vibaya. Hapana, jeuri zako hizo ni mbaya. Jua utalipwa hapa hapa, na kama hautalipwa mwanako atalipwa, atakuja apewe hiyo gharama ya malipo ya babaye. Amen. Mungu atusaidie sana. Eti mama yako naye atafisha miongoni mwa watoto kama hivi wewe na wewe uliua watoto wa wengine, na mama yako naye atakuja kulipa hiyo gharama, naye atafisha katika watoto wake. Imagine wewe mwenyewe unafanya kitu kibaya, alafu jamaa lako likuja kusibire magumu ambayo hawakujua kwenye yanatoka. Ni wewe mtu mmoja unaileta, kama vile Akani alienda kaiba kwa tamaa zake yeye mwenyewe, hakuna aliyemtuma kwa jamaa lake. Akaenda kapora, kaiba zile dhahabu na fedha mahali walikuwa wamekwenda kupigana katika mji wa Ai. Na hapo Bwana alishawakataza kusiwe wa kugusa chochote wala kuficha, lakini kwa tamaa za Akani akaiba vile vitu akavificha kwenye joo. Alipovificha kwenye joo akavichimba kwenye ndani ya mchanga. Walakini Bwana wakati alikuja kufanya control, akasema kila mtu aje na kabila lake hapa, kila mtu na nyumba yake. Wakawasachi. Walipomaliza kuwasachi na kuwachunguza hapo, walipomaliza kuwachunguza wakamkutana Akani yuko na vile vitu. Kilichofuatia ni nini? Tunakijua. Ni yeye na familia yake yote walipigwa mawe na wakachomwa moto na wakaangamia, na vitu vyote vikaangamizwa. Vivyo hivyo na wewe ambaye uko nafanyia wengine mabaya, usiwazie kwamba itaishia hapo hapo. Utalipa. Hakika utalipa. Vikawie visikawie, utalipa na watoto wako watalipa. Bwana tusaidie sana, na Bwana atuokoe wapendwa. Amosi ametuambia ya kwamba tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana atakuwa nanyi. Amen. Tutafute kuwa wema wa ndugu, tutafute kutenda mema wala si mabaya. Hivyo ndivyo Bwana atakuwa pamoja nasi. Amen. Maana Bwana anasema kinachoutenga uso wa Mungu na sisi ni dhambi, ni mabaya. Mabaya yanafanya sisi na Mungu tutengane naye, tutengane na uso wa Mungu. Kumbe jua sana kutafuta mema ili kwamba Mungu akakuangazie uso wake, ili kwamba Mungu akakuangalie kwa macho ya huruma, ili kwamba Mungu akutazame kwa macho ya upendo na fadhili, wala si macho ya ghadhabu. Amen. Ukitenda mabaya, Bwana atakuangalia na macho ya ghadhabu na hasira, wala hautapona. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba katika kitabu cha Mithali, Mithali 17 mstari wake wa 13 hadi 15 inasema kwa ajili ya arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayo hayataondoka nyumbani mwake. Unasikia sasa, mtu mbaya huko unanisikia wewe mwenyewe uko unatenda mabaya. Unasikia kenye kitakukujia mfamilia yako. Unajua kile ambacho kitakujia kwenye nyumba yako ni hiki ambacho tumesoma katika Mithali 17 mstari wa 13 mpaka 15. Inasema, arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mwenzako anakutendea mema, wewe unamrudishia mabaya. Mwenzako anakutendea mema, kama vile Biblia inasema ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Wewe unaleta shari, mwenzako analeta amani, anajenga amani, wewe unaleta shari, wewe unaleta magombezi, wewe unaleta vita. Unajua kwamba wewe ni mtaalamu, wewe ni fundi stadi, wewe ni mtu mjanja, wewe ni mtu mwerevu, utajua kuepuka. Kuna wakati hautaepuka. Utafikiri ni huyu atakulipa, kumbe Mungu atapitia kwa njia nyingine. Kuko mtu atakupiga, yani mkwara wa mateso na majonzi, hautaamini kama wewe kwa ujanja wako ungetendewa kitu kile. Kumbe uko nalipa yale ambayo umemtendea mwenzako. Bwana tusaidie sana na Bwana tutie nguvu. Arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Ulishapata jibu sasa, wewe mtenda mabaya. Ujue kenye uko na kokota kwa nyumba yako. Kila kitu takuwa na, kila siku utakuwa naona ni mabala juu ya mabala nyumba yako. Kumbe yuko mtu ambaye iko nalia nyumbani kwake kwa yale ambayo umemtendea mabaya. Alafu naona mambo hayaendeki, alafu naona amani hakuna, alafu naona vitu haviendeki vizuri, alafu unajitahidi kufinika, kuficha, mabaya hayatakoma katika nyumba yako. Wewe ambaye unarudisha mabaya kwa yule ambaye alikutendea mema, wewe ukamrudishia mabaya, ukamrudishia maovu. Sio mimi ninaongea, ni Biblia inaongea kwamba arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwa mtu huyo. Bwana tuhurumie sana na Bwana atusaidie. Tumalizie katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura 34 mstari wa 14 hadi 16. Uache mabaya ukatende mema, mwana wa Mungu. Utafute amani uifuatie. Usiipuuzie amani, uifuatie amani. Ndugu yako akikuonyesha kwamba ninataka tuishi na amani, mpendwa, fuatia sana ile amani ambayo mwenzako anakuambia. Fuatilia sana ile amani ambayo mwenzako anaitaka. Watu wengine wakiona mwenzake anajinyenyekeza wanamuona huyu ni kama vile sasa ndo tutakanyaga kanyaga, basi huyu hana chake, huyu hana cha kurivenchi, huyu basi huyu ye ni mpole mpole tu, basi ukimfanyia kitu yeye anasamehe tu, anaacha tu vile. Lakini ujue yuko ambaye anamtetea, naye siku moja kiinuka na vipigo utapata cha mtema kuni. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Unaweza kumtenda mabaya, wewe unaona na kuacha tu, lakini ujue kwamba macho ya Bwana yako yanamuona ule mnyenyekevu.
Yanamfuatilia yule ambaye amemtendea mabaya. Siku moja Mungu wake atakuja kumlipishia kisasi. Leo unaweza kutamba kwamba huyu nimemtenda mabaya hivi, tazama sasa nimemtenda kwa ujeuri, nimemtenda mabaya, nimemkomesha. Nimemkomesha. Hapa ameshika somo, hapa ameshika adabu. Lakini atakuja mwingine ambaye atakufanyia vitendo ambavyo na wewe utashikishwa heshima na adabu zaidi kuliko. Bwana tuhurumie sana. Neno limetuambia katika mstari wa 15 unasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Kama ulimfanyia mwenye haki maovu, akalizwa na mabaya uliyomfanyia, jua uko hatarini. Jua uzao wako uko hatarini. Maana Agagi aliua watoto wa wengine, lakini Samueli akamwambia, hivi ulivyowatenda wa mama hawa kupoteza maisha ya wanao, na wewe mama yako vivyo hivyo atafiwa miongoni mwa watoto wake kama vile ulivyotenda kwa wengine. Na Agagi alifanywaje? Neno linasema akamkata kichwa mbele za Bwana. Sijo kasema, oh, wengine wanasema oh, Mungu alifanya zamani kwamba kwa agano la kale jicho kwa jicho, jino kwa jino. Je, Mungu haui? Kwa sasa kwa nani hii? Kwa agano jipya hii Mungu hahukumu au Mungu haui? Alisema mwenyewe, mimi ninahuisha na ninafisha, ninagonjwesha na ninaponyesha, ninafukarisha na ninatajirisha, ninashusha chini hata kuzimu na ninainua mpaka juu zaidi. Sasa usiwe unajidanganya na mistari yako ya kujifariji kwamba hakuna jino kwa jino, hakuna kulipishwa, sorry, hakuna kulipishwa jicho kwa jicho. Basi ilikuwa ni agano la kale hilo, liko hapa hapa linafanya kazi na linafanyiwa kazi na Mungu analiheshimu neno lake. Ukimfanyia mwenye haki yaliyo mabaya akadondosha jonzi hivi, jua lile jonzi haliendi kwa sufuri, litakufuata wewe na kizazi chako. Uwe makini na kumchezesha mwana wa Mungu. Uwe makini sana na kumbonyeza mwana wa Mungu. Uwe makini usije ukamuumiza masihi wa Bwana. Uwe makini mpendwa unayenitazama, usije ukaumiza moyo wa huyo mpendwa wako, ikiwa kama anamheshimu Mungu kwa roho na kweli, utakuja kupata balaa kwa maisha yako. Uwe makini usimlilishe huyo ambaye mnaishi naye au huyo mtu mwingine ambaye unamuona hapo kwamba yeye ni maskini, haiko kama wewe, sio tajiri kama wewe, lakini take anamtunza, anamlinda Mungu ndani yake vilivyo, anamheshimu Mungu kwa roho na kweli. Utakuja kupata balaa, alafu utakosa wa kukusaidia. Mali na pesa zako hazitakusaidia, ubabe wako na wapendwa wako hawatakusaidia. Uwe makini, usizoee kuwachezesha wana wa Mungu, wasije wakadondosha machozi yao mbele za Mungu. Mungu atakuja kulipisha kisasi kibaya kigumu ambacho wewe mwenyewe utashangaa. Bwana tusaidie sana. 16 inasema, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Unasikia wewe mtenda mabaya, uso wa Bwana uko na kutazama namna unatendea wengine mabaya hapa duniani. Sasa siku moja ataliondoa kumbukumbu lako. Alafu ukipatwa na balaa sasa ya kuweza kuwagairi na kuwatesa wana wa Mungu, eti neno la Mungu limetuambia hapa kwa mstari wa 16, Mithali 34:16 inasema, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani, hautakumbukwa hata na mtu yeyote yule. Bwana ataliondoa kumbukumbu lako Hapa duniani. Hakuna mtu atakukumbuka, maana hakuna kitu watakachokukumbukia yeko. Ni Bwana mwenyewe ameamua kuliondoa kumbukumbu lako. Sasa ni nani mwenyewe atainuka alete akukumbuke wewe? Kwa nini sasa? Kwa vipi sasa? Kwa vitu gani sasa watakukumbukia yeko? Na huku Mungu ameshaondoa kumbukumbu lako lisiweze kuonekana hapa duniani. Mungu wetu atuhurumie sana wapendwa, na Mungu atusaidie ili kwamba tutafute mema wala tusitafutiane mabaya. Hivyo tutapata kuishi kama Bwana anavyofurahia. Mungu wetu, kwa hili neno ambalo tumelisikia, tujitahidi sana tuweze kuepuka hiki kifo cha Agagi alichokifishwa. Tuepuke kwa kutenda mema wala si mabaya. Hivyo tukitenda mema tutakuwa tuko tunaokoa watoto wetu, na sisi wenyewe tutakuwa tuko tunajiokoa na vifo ambavyo vilivyowapata waliotenda maovu. Tumesoma kwa Samueli wa kwanza sura 15:33 ilituambia namna Agagi mamaye naye alifishwa miongoni mwa wale waliofiwa. Alafu Amosi 14 5:14 ikatuambia ya kwamba tutafute mema wala si mabaya kwa wapendwa wetu, kwa wajirani wetu, kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu, kwa ndugu zetu, kwa majirani wetu, kwa wapasta wetu, kwa viongozi wetu, kwa wenzetu waamini, waumini, kwa wenzetu tunaoishi nao. Tujitahidi sana kutafuta amani, wala sio vita, wala sio marumbano. Kuna watu wanakuwaga wanatafutiana marumbano mahali hayapo. Kuna watu wanatafutiana shari mahali hazipo, lakini ata make sure tu anakutafutia tu kitu ambacho kitakuumiza ili mwanzane tu na ugomvi. Lakini watu kama na hao, wewe mwana wa Mungu, uwaepuke sana, wala usiige tabia zao na mienendo yao mibaya kama na hiyo. Bwana tusaidie sana, maana neno la Mungu limetufunza ya kwamba tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi, hivyo Bwana atakuwa nasi. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie, ili tutafute mema wala si mabaya, ili kwamba Bwana aweze kuwa pamoja nasi, apate kukaa maishani mwetu, na hivyo tutapata na kuzivuta baraka za Mungu maishani mwetu na kwa vizazi vyetu. Hivi Bwana tubariki kwa neno hili, libaki kwenu na kwangu, litusaidie sote. Amen.